Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi na leo mapema kabisa nimefika kwenye ofisi ya Msukuma Baba Shop ambapo Msukuma mwenyewe ndo huyu bwana, atajielezea mwenyewe anaitwa nani kwa majina yake yote matatu, lakini kufahamishe tu lengo lilotuleta hapa ni kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na kinyozi huyu ambaye ndiye ambaye anasababisha kile ki bridge cha Pacome kinang'aa, si ndio? Natumaini sio cha Pacome peke yake na wengine wengi.
Yeah, wengi kibao.
Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi za kwako?
Safi tu.
Ilikuwaje kwanza nikianzia na Pacome, mlifahamiana vipi mpaka mkaanza kufanya kazi pamoja?
Mimi na Pacome nimemfahamu kupitia wateja wangu actually. Kuna wateja wangu ambao wanakuja kunyoa hapa. Kwa yeye pia ni washikaji zake. Kwa hiyo ni access na yeye akanitafuta, basi tukaanza kufanya kazi.
Mnaelewanaje kwenye lugha?
Yule anaongea Kifaransa actually, Kiingereza kidogo sana. Kwa nikawa nachat kwa Kifaransa. Kwa tumia Google Translator, ananitumia namtumia, yes.
Unamtumia, unamtumia mpaka bei anakutumia, unamtumia.
Yes, tunaelewana kwa Kifaransa.
Okay, na mchezaji gani mwingine ambaye unamnyoa nje na Pacome?
Kuna wachezaji wa Yanga pale wako wengine, si mimi majina siwajuagi, wakina nani ya golikipa wa Yanga, kuna wengine yes.
Diarra.
Na kuna wengine pale. Nani yule mfupi yule?
Mfupi na Dickson Job. Kibwana.
Yeah, toga si ya, oh yes.
Yao.
Yes. Actually Dickson Job pia alishaga kuja kunyoa kwa sababu pia kuna kaka yake yule nani mtangazaji yule George Job. Ya nini mteja wangu kwa shakujaga sana pia naye kunyoa hapa.
Okay, sawa. Tuanzie hapo kwanza kwa Pacome kabla tujaenda kwa Diarra. Pacome ni mtu wa aina gani kwa tangia uanze kufanya naye kazi?
Pacome ni mtu fulani ambayo wa tofauti sana. Actually ni mtu fulani ambaye ni charming sana, ni mshikaji yani ana noma, yani mtu fulani ambaye ni mtu wa watu, unaona. Sio mvimbaji, sio nini, kwa mtu ambaye ukutana naye mwenyewe ukimuona, yani ukifika kwake tu ni kama umefika kama mgeni, yani hakuchukulia hebu umeenda kufanyia hivi na hivi. Kwa ni mtu ambaye yuko safi sana.
Okay. Na wakati umeanza naye kufanya naye kazi kwa mara ya kwanza, unakumbuka mliongea kitu gani?
Na mimi nilifika tu pale nadhani nifika alinikaribisha basi kaniambia akaniambia kufanya hiki kitu hiki na hiki, basi nikamfanyia.
Watanzania wamemwona kwa mara ya kwanza Pacome uwanjani akiwa na bridge. Nataka kufahamu wewe ulimkuta nayo au yeye ndo alianza, yaani wewe ulimkuta nayo au wewe ndo ulianza kumweka?
Actually mimi nilimkuta na beach ambayo iko yani ya kawaida sana tuseme hivyo kama kwa mimi nikamtengeneza nikaiboresha zaidi iko vizuri.
Kaiweka ile. Vipi level ya nywele? Yaani nataka nijue unazingatia gani kwamba hizi nywele unazitoa zinakuwa level au unazikuta vile vile unaendelea kuweka bridge juu yake?
Na hamna lazima ukate nywele, kisha unakata nywele, unasema fanya kata nywele, unakata nywele, kisha kata nywele zile, halafu unaangalia size nywele ubaki, unafanyaje? Unaweka rangi. Yeah.
Unatumia muda gani kumnyoa?
Actually kama lisali moja hivi na nusu, umeona? Kwa sababu rangi itakuwa ikae kunywa ni kama dakika 20 au 10. Kwa ile rangi, process ya rangi iwe mpaka iwe white color ni zaidi ya lisali moja na nusu au lisali moja dakika 30. Yeah.
Kuna siku ulishawahi kumnyoa ukaona leo nimemzidisha leo? Ilishawahi kutokea?
Hamna. Kwa ni kwenda tuna muda, kwa muda.
Kwa hiyo unaangalia. Kwa ukiweka ile bridge unakaa muda gani umesema?
Unapima muda kwamba lisali moja dakika 30 au ikizidi sana lisali moja na nusu.
Okay, sawa. Kuna mchezaji yote ambaye ushawahi kumnyoa afu ukasema huyu bwana leo nimemnyoa lakini kutoka moyoni nimekosea?
Inatokea, sisi binadamu bwana, kukosea inatokea. Yeah.
Ila kwa upande wa Pacome haijawahi kutokea.
Yes, nisha kumnyoaga. Actually sio kumnyoa nini, ubishi wa mchezaji nadhani. Nani ile Morrison.
Morrison cha usumbufu.
Yes, kwa sababu nilimwambia nywele zako zina black, nikamweka rangi, sasa rangi kutoka vizuri. Unaona ikawa shida.
Ikawa. So ile bridge ya kipindi kile ile kama hii na hivi imechafuka.
Yeah, actually rangi ile unajua nywele nyeusi haitaki black, yaani nywele rangi haitaki black.
Kumbe ule ulikuwa mkono wako.
Kwa kika black Kuna kuwa na shida, rangi haiwezi kukolea vizuri. Unaona?
Okay. Hapo kwa Pacome hapo nakumbuka umeniambia ulimkuta na brichi fulani hivi ambayo kuna namna haikukuvutia. Hii ambayo sasa hivi ulimshauri aweke au ulimuweka tu alafu yeye mwenyewe ndo akaona hii kali?
Actually aliona picha kwenye page yangu, bwana nataka uniweke rangi kama hii, nikamwambia hamna shida. Kwa kupitia picha niliyomweka mteja wangu ilimvutia yeye, kwa hiyo nikabidi nimwekee ile rangi. Kwa hiyo ndio ikawa inakaa vile.
Kuna ugumu gani kumnyoa Pacome?
Hamna tu ugumu actually, tu ni mshikaji ambaye mimi sioni ugumu kwa sababu naona tu hata ukiongea naye yani vitu anavyoviangalia haelewi, yani basi tu anacheka tu basi.
Okay. Sawa. Na unaweza ukaniambia gharama ya kunyoa?
Kwenye gharama actually sipendi kutaja bei sana actually ni
Lakini nipe tu makadirio, inaweza ikazidi 10,000, inaweza ikazidi
yani 10,000 mbona ni ndogo sana.
mfano
Inazidi sana.
inazidi
Yani hata mara tatu, 10,000 hata mara inazidi yani since my inaweza kuwa hata mara 12, 13.
mara ngapi?
Kwa hiyo inazidi actually.
Okay. Na hapo niko na huwa kwa namna ambavyo wewe unamfahamu na unavyomnyoa, unatumiaga akinyoa leo mfano, anakaa baada ya muda gani alafu anarudi tena kunyoa?
Actually ba wiki moja na kitu hivyo, wiki mbili au siku 10 hivi. Yeah.
Ndio inavyotakiwa, lakini hivyo au kwa sababu wao ni mastaa.
Kwa sababu rangi pia hutakiwi kuweka rangi mara kwa mara, nywele italainika, itakatika. Yeah, kwa hiyo inatakiwa yote vizuri afu
Kwa wiki moja inatosha kabisa kwa nywele kuotea.
wiki moja hata at least siku 10 hivi inakaa ikaa vizuri.
Okay, sawa. Nataka kufahamu nje na Pacome kwanza. Ndio, kwa nini unadhani sio nje na Pacome, ndani ya Pacome wewe unadhani kwa nini Pacome amechagua kunyolewa na wewe na sio vinyozi wengine? What's so special ambacho kipo kwako?
Mimi nadhani alichokiona kwangu pia kwamba sababu mimi pia kila sio tu Pacome, mimi nadhani mtu anakiona kazi yangu. Nakumbuka nilifanya kazi na Harmonize, aliona picha na kwenye page yangu akanicheki. Kwa hiyo yani ninachokisema ndio kama design kama hiyo kwamba mtu kiona alivutiwa na kazi zangu zile, baada ya kuvutiwa akaona kazi. Kwa hiyo nadhani hicho ndio kilichomfanya yeye pia kimvutie.
Tuhamie hapo kwa tutoke kwa Pacome tuhamie kwa Diarra. Vipi kwa Diarra? Mlifahamiana vipi na yeye? Kwa sababu Diarra ni wa kwanza kufika kwenye klabu ya Yanga kabla hata ya Pacome.
Mimi ni actually wala wanakaa sehemu moja wote, wanakaa apartment moja. Kwa mimi Diarra kwa simfahamu, ila Pacome ndio nikamfahamu Diarra, nikamfahamu Yaoya. Yes.
Okay, kwa kumbe kupitia Pacome, nani alikuconnect na huyu Pacome?
Ni kuna wateja wangu tu fulani ambao walikuwa wanakuja kunyoa hapa.
Ambao sio wachezaji.
Nakwambia. Sio wachezaji.
Okay. Kwa Diarra ni mtu wa aina gani wakati unamnyoa? Diarra kidogo amekaa Tanzania, anafahamu Kiswahili. Anaweza akawa anakupa challenge yoyote.
Hamna, yani watu fulani ambao wana vichekesho vichekesho tu, mtu fulani ambao yani wana yani unajua wala tu mtu ajui Kiswahili kwa akiongea wanacheka. Ni washikaji tu wana noma actually.
Okay. Na kwa upande wa Diarra, Diarra haweki mabridge.
Anaweka black tu ananyoa vizuri na kaza black.
Unatumia muda gani kumnyoa Diarra?
Hiyo dakika 30 20 zinatosha.
Huwaga ana ugumu wowote labda hii ngo hii kama
Hamna, yani wala wanachumbani na nifanye hivi nifanye fresh safi safi basi.
na unatumia, na mara nyingi naye pia anatumia muda gani kuhitaji kunyoa tena?
Yaani nikienda kwa mshikaji akasema baba, bana njoo kesho uninyoe na mimi fresh fresh hivyo.
Na yao pia.
Ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo ukienda kwa kuta kwa pamoja anahitaji kunyoa utanyoa wote, au mmoja kama hawapo bana njoo kesho leo niko busy hivyo.
Okay, kwa kumbe unaweza ukawa una safari ya kwenda kumnyoa Pacome, lakini ukakutana na yao, na yao ananyoa style gani?
Yes. Ananyoa nywele za kawaida, blush blush tu ndogo ndogo.
Yule unatumia muda gani kumnyoa?
Ndio dakika 10 nyingi, dakika 10 tu inatosha.
Aha, turudi hapo kwa Diarra ambaye yeye hatumii mambo haya ya rangi rangi. Unatumia muda gani kumnyoa?
I think kama dakika 30 20 zinatosha.
Pesa yake inaweza ikafika shilingi ngapi?
Sio vizuri kutaja pesa, lakini wanalipa vizuri kiukweli, niseme wanatoa hela nzuri.
Okay.
Yes.
Harmonize ni msanii ambaye pia unamnyoa. Bado mpaka saizi unaendelea kumnyoa?
Yes.
Okay, sawa. Mlifahamianaje pia na Harmonize?
Harmonize mimi kaja tu kwenye DM yangu kama mtu mwingine tu wa kawaida, akanicheki bwana inakuwaje, shwari vipi? Akanitumia picha ya mteja mmoja hivi niliwahi kumnyoa, akamwambia nataka unifanyie kitu kama hiki. Actually yes, kwa kanipa location, nikashare, nikaenda kumhudumia. Toka hapo I think ilikuwa 2021 mwezi wa 6.
Tayari ni superstar. Ulijisikiaje Harmonize anakucheck kwa mara ya kwanza DM?
Mimi nilicho appreciate ni kufanya kazi vizuri actually, kwa sababu kazi yangu unajua sikuamini katika connection. Niamini katika kufanya kazi nzuri na watu wanaziona kazi basi. Kwa hiyo nilijisikia vizuri mtu ame appreciate ninachokifanya, akiona nikafanyaje, najivunia kazi yangu tu actually.
Okay, na yeye ni mtu wa aina gani unapofanya naye kazi mara nyingi?
Actually ni mtu fulani, ni mtu poa naye, mtu poa kwa sababu kila binadamu ana changamoto na nini, ila ni mtu safi mpaka sasa hivi nafanya naye kazi. Kwa changamoto kwenye kazi zipo.
Kuna picha moja hapa nimeiona Harmonize ameweka bleach afu umemkata wewe hivi, lakini ameweka black na pia anaweka bleach. Style gani ambayo anaipenda zaidi kati ya hizi? Maana tunaona wanabadilisha badilisha.
Actually ideas tunatoa bana, tufanye hiki chochote ukifanya bana, tufanye hiki kazi fresh fresh kinakaa. Kwa nadhani tu tunakubaliana wote tufanye hii, imekaaje hii fresh. Zote napenda. Kwa ni yeye ni msanii atakubadilika mara kwa mara, sio mtu wako kama anakaa na style moja.
Ulishawahi kumletea labda style kwamba hii hapa, alishawahi kukuletea style kwamba mimi nataka kunyoa hivi, kwamba hivi mwanangu utapendeza?
Actually hata hiyo black mimi nilibana nilimletea, mmetufanyaje tuweke black. Sasa hizi rangi yenyewe ishalainika sana, tuweke tukaweka. Ikakaa amekaa nao almost zaidi ya mwaka mmoja na kitu. Tukasema tubadilike tena tu tuweke rangi safi.
Mara nyingi unamnyoaga wapi?
Nyumbani kwake, naendaga kwake.
Unamfuata naye nyumbani? Una aina ya wateja wengi mastaa ambao unawafuata nyumbani?
Yes, wapo.
Ukiachana na hawa ambao tunawafahamu wa mpira na wanamuziki wengine ni nani?
Na muziki nimenyoa kibao kwa kina Mario, maisha watu wengi wengi sana. Na ni watu wengi wengine wa nje huko.
Viongozi.
Na wenyewe wachache lakini sio sana sababu sipo close nao sababu ya mazingira, tuseme kwamba wanaishi wengi, viongozi wengi wako Dodoma huko, tofauti na sisi huko Dar es Salaam hapa.
Wakati unaanza hii kazi ulifikiria kwamba itakuja kuwa hivi?
Hapana, ni kazi ambayo yani sikufikiria hivyo, lakini vitu vinabadilika kila siku. Najifunza kupitia vitu vinavyobadilika kila siku. Nilichukua tu ni kazi fulani ya kawaida, lakini ni kazi ambayo inabadilisha maisha na inabadilika na ni kazi ambayo inaweza kumfikia kila mtu akiona.
Ulianza mwaka gani? Watu kujua Msukuma, Msukuma.
Siku nyingi.
Nadhani mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nimeshawahi kucheki DM.
Actually mimi nimeanza kufanya kazi ya mtandao kwa mwaka 2000 na I think 18. Kuja kujitafuta tafuta huko ndo kidogo sasa kujulikana julikana huko. Kuja 2020 21 ndo hivyo.
Ikaanza kuhit. Okay, na uliona mitandao ya kijamii imesaidia kwa namna gani biashara yako kukua?
Actually mitandao ya kijamii imesaidia kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo vijana tujitumie vizuri mitandao ya kijamii, sio kutukana watu nini, inatuvusha, inatusaidia sana.
Kitendo cha Pacome kunyoa kwa Msukuma kimekuongezea wateja kiasi gani?
Actually ni kimeniongezea wateja wengi, hata tu kwamba yeye kunyoa kwangu, kwa sababu yeye pia kafanya wenzake wale wameniona mimi kupitia yeye, unaona. Kwa hiyo ni kitu kwa namna yote kimeniongezea value, mimi niseme.
Hivi kwa nini wateja kama hawa wakina Pacome, yao Diarra, lakini pia hata wasanii kama sijui Harmonize wanapenda kunyolewa, yaani wewe ndio uwafuate?
Actually mimi nadhani pia ubize na wao pia unajua ni watu wakubwa. Kwa hiyo sio kila mtu wote ataonekana mtaani, atafuatwa na watu. Kwa hiyo pia wanalinda brandi zao, sio tu kuna pia kwamba na kuepusha ile, unajua wale ni wapenzi wa watu, kuepusha msongamano wa watu, je mtu oh, fulani fulani, watu wanajaa, kwa inakuwa
Unalinda brand. Umeshawahi kunyoa Pacome na ukapost kwenye account ya Instagram?
yeah, na post sana tu, mbona mimi kiingia utakuta picha zangu ziko pale.
Okay. Mara nyingi naona ni wadada. Na kwa nini wadada kwanza wengi wanapenda kuja kunyoa kwako?
Bana, kwa nini wadada? Nadhani tu nilikotokea mimi nanyoa wadada, sio kama unajua wanaume na wote wananyoa actually. Wadada imekuwa sio wengi yani, huwezi kuwazuia watu. Unaona watu wanakuja na picha na posti ndio wanaona wanakuja. Kwa hiyo huwezi kuwazuia, imekuwa hivyo sasa.
Wanavutia. Changamoto gani kubwa hasa ambayo unakutana nayo kwenye kazi yako?
Changamoto zipo nyingi sana changamoto.
Kama
Kuna mtu labda anataka hiki, kumbe mkuelewana vizuri. Mnyoa mtu ameona nataka style hii hapa akakuonyesha. Mkapishana labda kwenye bei. Mimi nilijua shilingi kadhaa. Unaona? Kwa changamoto kama hizo zipo, lakini tunazisolve.
Miongoni mwa kazi ambazo mnakutana nazo wanasema zina changamoto kubwa ni hizi za kwenu, kwa sababu wanasema kama tu ukikosea kidogo, yani ndio unakuwa umemkera. Kwa hiyo ina maana kama siku akili yako itakuwa imeamka, una stress, unaumwa, una nini, unaweza kweli kufanya hii kazi?
Kazi unafanya, lakini ukimkera mtu unaweza ukarisk bana, basi kumkera mtu inaweza, yani ni kitu ambacho kinatokea.
Ushawahi kumkosea afu mtu afu ukamsamehe, ni kwamba basi nenda nisamehe mimi.
Nenda sana tu bwana, au ukamkuta mtu akosea mtu mwingine bwana, aha, basi wewe usilipe, nenda.
Nenda. Na anaenda.
Watu naenda.
Kwa hiyo unakuwa umeshapoteza tena, umekula hasara.
Actually sio hasara kwa biashara pia, kwamba ndio lazima ukubali kuna faida na hasara. Kwa moja wapo hasara ni kama hizo.
Okay. Unadhani sasa hivi ikitolewa mitandao ya kijamii pap Msukuma itakuharibu kwa kiasi gani?
Kiukweli kwangu mimi itani nani sana. Yaani mitandao imetusaidia sana. Sasa hivi si utandawazi na haiwezi kutolewa, lakini itaathiri kwa namna nyingine au kubwa. So mimi biashara yangu inategemea mtandao ndofanyaje?
Mtandao.
Yes.
Wachezaji wa Simba unawanyoa?
Ya zamani sana I think.
Ulimnyoa nani?
Kuna nani ule ni Cameroon? No, Senegal nani ule?
Sako.
Yes. Siku nyingi sana hivi naenda kuyanyoa kina Morrison kule, ilikuwaga kule yani huko Mbezi Beach kule. Alikuwa anakaaga huko, kuna apartment.
Okay. Nje na sasa na kazi na hao wachezaji. Wachezaji wa Simba na Yanga ambao umewanyoa ni hao. Nje na Simba na Yanga una wengine ambao unawanyoa?
Naweza kuna watu wengine wewe kuna jamaa wangu kushanyoga Azam. Sasa mimi sijoga ni wachezaji. Sasa wajui soko anafuatilia sana.
Haufuatilii mpira kabisa?
Anafuatilia, lakini sasa kuna zile timu ambazo unakuwa wewe unafuatilia sana, huwezi kujua ni mchezaji.
Lakini mniambie leo ni timu gani?
Mimi nashabikia Taifa Stars.
Usitudanganye basi.
Hasa mimi nikisema kwamba mimi kiukweli sijawahi kukaga nikasema ni timu gani, lakini mimi timu inayofanya vizuri na ninaishangilia.
Unashabikia. Okay. Ushawahi kwenda kuwanyoa wachezaji, yaani wananyoa alafu wanakaribia kwenye mechi, mfano kama mechi kesho baadaye.
Nishawahi kwenda kwenye camp huko. Kipindi hicho wanakaa huko wapi? Mbweni kule wale wachezaji wa Simba nishaendaga sana.
Muda gani ambao wanapenda kunyoa kwa wewe ambavyo umewafuatilia? Asubuhi, mchana, jioni au usiku?
Ni mida, I think mida mchana, mida ya saa 6 saa 7 hivi.
Ndio wachezaji wengi wanapenda kunyoa mida hiyo. Hasa hawa kina PACOME pia ni hivyo hivyo.
Yes, mida hiyo hiyo. Sababu ametoka mazoezini asubuhi na nini hiyo, atanyoa anamaliza apumzike aoge.
Unamaliza kazi. Msukuma mimi namfahamu hivyo, na ukienda kwenye akaunti yake Instagram anapatikana kwa jina la Msukuma Barber Shop ambayo inapatikana hapa Mwenge Mpakani, na tumeweza kupiga naye story mbili tatu, na ni miongoni mwa vinyozi ambao wanawanyoa baadhi ya mastaa ambao wanachezea timu mbalimbali hapa Tanzania. Mimi nikwambie tu, nyuma ya kamera alikuwa Nyembe na yeye ni Msukuma. Kwa leo leo nimezungukwa na Wasukuma bila shaka. Unazipata vizuri kabisa. Jina langu ni Victoria Melkiadi, endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa hapa, usitoke.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, Bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.